Andũ a rĩera-inĩ matingĩthikĩrĩria anga.
Eh, niaje? Hello. Eh, niaje? Sema. Mm. Eh, hata nilisahau. Shit. Sikukwambia. Sorry, sorry. Si Sean amekuja? Mm.
Asante mtazamaji wangu na karibu katika siku hii ya leo, ili ya kwamba tukasikie mausia ya Mungu siku nyingine tena ya leo, ili tukafahamu mengi kulingana na vyenye Mungu atakavyotuelekeza.
Ah, ni 520. 920. Alafu 250 ni Mm. Amekuja? Mama noduogo. Oduogo? Oh, sawa sawa.
Ni kualike siku nyingine, hata kama siku ya Jumanne na juma lililopita hatukuweza kuwa pamoja kwa ajili ya shughuli za hapa na pale. Ni kualike siku nyingine ambayo Mungu ametutengenezea ili ya kwamba tukaweze kuyasikia mausia yake. Nikukaribishe sana mitaboni, ili siku ya leo Mungu akanene nasi kama vile atakavyo, nasi tukajue mausia ya Mungu. Ningeomba tukatangulize kushukuru Mungu ili ya kwamba akatembee nasi, nasi tukawe tumemhusisha katika mambo ambayo tunayoyatenda. Ningeomba tukalishukuru jina lake kwa pamoja, na najua ya kwamba ataweza kutubariki. Acha na tukashukuru. Yehova Mungu, twanyenyekea katika kiti chako cha enzi jioni njema ya siku ya leo, tukilisifu, tukilitukuza na kulihimidi jina lako. Tunasema ni asante kwa ukuu wako na fadhili zako zilio za milele ambazo Bwana umetupea, ili Yehova Mungu nasi Bwana twakurejeshea sifa na utukufu kwa matendo yako. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni zako Bwana, kwa maana umeona ni vyema siku hii ya leo tukawepo Yehova Mungu, ili jina lako likasifiwe na likatukuzwe. Nasi Bwana twanyenyekea kwako kwa ajili ya matendo yako, nasi twasema upokee sifa na shukurani kwa kuwa ni zako wewe Mungu muumba mbingu na nchi. Pokea zote nawe ukatubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kushukuru, amina. Ningeomba tukatangulie na somo tulilokuwa nalo majuma kama mawili hivi yamepita, lililokuwa likitoka katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 13, Samueli wa kwanza 13, mlango wake wa 8. Nayo maandiko ilikuwa inasema ya kwamba pole pole, najuswa ya kwamba hewani hakuna sauti, najuswa kwamba hewani hakuna sauti, najuswa kwamba hewani hakuna sauti, na najua ya kwamba mtazamaji wangu umeweza kunipokea, na asanti kwa wale ambao wamenijusa ya kwamba hewani hakukuwa na sauti. Asanteni sana kwa wenye wameniandikia ya kwamba hewani hakuna sauti, na najua ya kwamba mafundi wetu wameshughulika na sauti imerejea hewani. Tuko katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza Samueli wa kwanza 13 aya yake 8. Nayo maandiko yasema ya kuwa akangoja siku 7 kwa kadiri ya muda uliowekwa na Samueli. Lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Wakati huu kumbuke ya kwamba tuliona ya kwamba ni Sauli aliponenda kupigana vita. Na wakati aliyenenda kupigana vita, wakati huu alikuwa amemhusisha Mungu katika vita vyake. Na wakati huu tunaona ya kwamba wakati ule ambao aliokuwa akienda kupigana vita, wakati alishuka mpaka Gilgali, akasubiri siku 7, lakini Samueli hakushuka mpaka Gilgali. Samueli alikaa tu pahala ambapo alipaswa kukua, kwa maana Samueli hakupaswa kushuka mpaka Gilgali, lakini Sauli ni yeye alipaswa kuwa na jeshi yake Gilgali, kwa kuwa mienendo na mipangilio ya Mungu si kama ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kupanga na yasikue, lakini Mungu anapopanga yale anayoyapanga huitimia. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba Samueli hakushuka kwenda Gilgali kwa sababu Mungu hakupenda Sauli aone ya kwamba kama amezishinda vita. Alipenda Sauli ajue ya kwamba si yeye amepigana vita, bali ni Mungu amepigana vita, na ili amheshimu na alitukuze jina la Mungu. Lakini wakati ule Sauli alikaa pale akimsubiri Samueli, lakini Samueli hakushuka Gilgali ili wakapigane vita, bali watenzi wao wakati walipomuona wakaondoka, na kila mtu kwenda kwa njia zake, lakini hakuna jeshi hata moja iliweza kupigana zile vita. Aya yake ya 9, maandiko inasema ya kwamba Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Na wakati aliona yale, akaitisha sadaka ya kuteketezwa, na kisha akaitisha sadaka nyingine ya imani. Soma vizuri. Sauli akasema ya kwamba leteni hapa sadaka. Sauli akasema nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Kwa maana alihitaji kumtolea Mungu sadaka za kuteketezwa, na kisha naye akatoe sadaka za amani, kwa maana walihitaji amani. Walihitaji amani sana kuliko jambo lingine ama kitu kingine chochote. Na ndio maana anasema ya kwamba nileteeni sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Ukipenda kujua amani ni muhimu, ndugu na dada yangu, ungejua sadaka ni muhimu, amani ni muhimu wakati ambao unaikosa. Lakini kama hujakosa amani, huwezi jua umuhimu wa amani. Lakini wakati ambao umekosa amani, utaweza kujua ama kuelewa amani ni jambo ama ni kitu ama ni chombo cha dhamana. Wakati huu Sauli anasema ya kwamba nileteeni sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Kwa nini anaitisha sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani? Kwa kuwa angependa kuwa na amani katika uongozi, utawala wake. Angependa kumtolea Mungu sadaka za kuteketezwa katika utawala wake. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Akatoa sadaka ya kuteketezwa kwa Mungu. Kwa kuwa hiyo ya kuteketezwa haikuwa yake, haikuwa ya watu, bali ilikuwa ya Mungu muumba. Na ndiyo maana anaitisha sadaka mara mbili, sadaka ya amani na sadaka ya kuteketezwa, ili wakati ambao anatoa hizi sadaka zote mbili akawe na amani katika utawala wake na akaweze kumfurahisha Mungu kadri na mapenzi ya Mungu. Lakini kinachotufanya siku ya leo watu wakalalamike kuhusu utawala uliopo, Uwe mbaya uwe muovu, ni lazima watu walalamike, kwa sababu watawala waliopo hakuna hata mmoja anayekubali kusikiza nabii, bali wamekuwa washauri wa manabii.
Nimeiweka
Nabii anapokuambia Mungu anasema hivi, unamwambia huyo Mungu labda hajui haswa ni nini anasema. Wakati nabii anasema fanyeni hivi, mnasema hapana, hawa manabii labda si wa kweli. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati ule Sauli alipoona ushindi wa Bwana, akatolea Mungu sadaka ya kuteketezwa na kisha akatoa sadaka ya amani ili akawe na amani katika utawala wake. Lakini watu wengi hawataki kutoa sadaka zao kwa Mungu. Aya 10. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, hata mara aliyokwisha kumaliza kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kubei Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda
hiyo ina
kumlaki na kumsalimu. Hapa ndipo katika utawala wa Sauli, Sauli alifanya makosa, kwa sababu ndio maana kichwa chetu leo kinauliza, je, ni utawala wa roho ama utawala wa mwili unapaswa kutangulia? Manake nataka tuyasome maneno haya tena ili ujue pahala ambapo utawala wa Sauli uliopata ndoa. Manake alipaswa kumsubiri nabii aje ili atoe sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kubei Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki, naye kumlaki na kumsalimu. Kwa ajili ya kufanya, ulikuwa umefanya na ulikuwa umekusudia kufanya vizuri sana, lakini akakosa kumsubiri Samueli ambaye aliyekuwa ni nabii ama kuhani, ili ya kwamba akatoe ile sadaka ya kuteketezwa. Akachukua kazi yake ya ufalme na akachukua kazi ya kuhani, akatoa sadaka ile ya kuteketezwa kwa Bwana. Kuitoa sadaka haikuwa makosa, bali si yeye alipaswa kuitoa. Si yeye alipaswa kuitoa. Na hapa ndipo watu wengi wanafanya makosa katika maisha.
by the way, hata ina
Wamekosa heshima ya makuhani, wamepotoshwa na habari za uongo, kwa kuwa ya kwamba Sauli alifaa kumsubiri Samueli aje atoe sadaka ya kuteketezwa, bali hakumsubiri Samueli.
hii iko nayo
Na kitendo hichi tu cha kutosubiri Samueli aje ili atoe sadaka ya kuteketezwa ndicho kilifanya Mungu akaghadhabishwe na ufalme wa Sauli kabisa. Hapa ndipo vita dhidi ya ufalme wa Sauli kwa Mungu, ama ghadhabu dhidi ya ufalme ama utawala wa Sauli na Mungu ilishacha ama ilivyosindi. Wakati alipanga kutuliza ghadhabu za Bwana kwa kumtolea sadaka, alifanya kinyume cha sheria ama cha utaratibu ulioko, na akamshukisha Mungu, na hili likafanya Mungu pale alipokusudia kukubali utawala wake akaulaani zaidi. Acha tuone aya 11. Nawe yasema ya kwamba Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona ya kuwa watu
sawa. Hii ukiona imekatika hapa
wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa nao.
ikibadilisha hata hii iko sawa. Ukiona imekatika hiyo, ukiona
Wafilisti wamekusanyika pamoja huko
Sasa kuna tu nilikuwa nishatengeneza vizuri na natafuta nilikuwa nishaipasua vizuri.
Mikimashi. Sauli akaanza kujijustify. Na hili ndilo tumekuwa tukifanya. Wakati ambao ninachukua jukumu langu na ninachukua jukumu la kuhani.
Hii iko nayo. Ah, vile imekatika hivi haiwezi toka.
Wakati ambao wewe unachukua jukumu lako na unachukua jukumu la kuhani katika maisha yako, hapa ndipo unafanyia makosa. Wakati ambao Sauli alikutwa na Samueli, Samueli akamuuliza umefanya nini sasa?
Lakini iko tu na iko sawa. Iko sawa, iko sawa.
Sasa naye akaanza kujijustify ya kwamba ulikaa sana, ule muda uliowekwa uliisha, nawe ukawa hauji, watu wameanza kutawanyika.
Lakini haiwezi toka. Lakini vile imekatika mbele.
Kisha Wafilisti wameanza kuwa vikundi. Sasa ni wakati nitoe sadaka, ningepatia nani? Nani angelifanya hilo jukumu kwa kuwa haukuwa? Lakini Samueli hakuwa amesema hataenda. Hili ndilo lilifanya Mungu akaghadhabishwe na matendo ya Sauli kabisa. Kile ambacho kinafanya Mungu akaghadhabishwe na maisha yetu ama na matendo yetu ni kuwa ya kwamba sisi tunaingilia na kuifanya kazi ambayo si yetu. Wakati huu mnaoshambulia na kuwapiga makuhani, ningependa ujiulize ya kwamba jukumu la kuhani ama pengo la kuhani litasimamiwa na nani? Sikatai hutaki kwenda kanisa, sikatai umeona au makuhani ni makubavu, lakini pengo la kuhani kwako limezibwa na nani? Sauli wakati Samueli alifika akamuuliza ya kwamba ni jambo lipi hili ambalo umelitenda? Kwa maana alitenda jambo la ukubavu, kwa kuwa alijua ya kwamba yeye si kuhani, lakini akaifanya kazi ya kuhani ya kumtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Kama naona mwelekezaji wangu ananiambia mwinda na masaa yametulenga, lakini ningependa tuweke date nawe on Tuesday ili ya kwamba tuweze kufafanua haya, tujue ya kwamba ni jambo lipi ambalo tunapaswa kulifanya ama ni jambo lipi ambalo tumelifanya likamkadhabisha Mungu, ili tutafute njia ya kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Kila siku tunalia matatizo, kila wiki tunalia matatizo, lakini hakuna hata mmoja ambaye anataka kuitafuta njia ya kuondoa haya matatizo. Zote venye tunafanya ni kupapanya habari hapa na hapa, tukidhania ya kwamba Mungu ataridhika na justifying yetu. Tumeona kile ambacho Sauli hakufanya, hakutubu na hakukiri makosa yake, bali aliweza kujijustify kwa Samueli. Na Samueli alijua ya kwamba mida na masaa ya kumtolea Mungu sadaka haikuwa imefika, lakini wakati alifika ndio ulikuwa tayari muda wa kuitoa ile sadaka. Bali Sauli akaanza kujijustify, hakuona makosa yake. Ningependa ndugu na dada, nione makosa yangu nawe uone makosa yako, ili ya kwamba wakati tunaponenda mbele za Bwana tusijijustify, bali tuwe watu ambao wamesubiri na wako tayari kujiweka huru kwa Mungu atutumie atakavyo. Kwa maana na tukubali kurejesha pengo ambalo tumechukua ambalo si letu. Tukubali yale tumeyatenda ni makosa, ili tukarekebike, tukaifuate njia iliyo ya kweli. Acheni tuamini na tushukuru. Yehova Mungu mwingi wa rehema, twanyenyekea katika kiti chako cha enzi. Tunasema ni asante kwa kutunenea kwa maneno mafupi. Bwana, umetuambia ya kwamba kile ambacho Bwana kilifanya ukashukishwe zaidi na utawala wa Sauli ni kwa kuwa Sauli aliichukua kazi zake na kuchukua kazi za kuhani, na kisha wakati ambao ulimnenea kutumia mdomo wa Samueli, Bwana hakuona yale bali akikiri, bali aliweza kujijustify mbele zako. Nasi tuomba Yehova Mungu ukatupe moyo wa kukiri mbele zako makosa ambayo tumeyafanya, kwa maana nisi tumeyatenda, nasi Bwana Tuomba ukatusamehe, ukatuoshe tukawe weupe kama theluji, ili Yehova Mungu, lolote ambalo tutakalolitenda likawe limetokana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeshukuru. Amina, amen, amen. Mtazamaji wangu, nikukaribishe sana Jumanne ili tukaendelee kuona yale yaliyotendeka na tukaweze kuona kama kunayo njia ya kuondoa makosa yetu, yale ambayo tumeyatenda kwa kukusudia. Mungu awabariki na awatende mema.
Unazipeleka saizi ama kesho?
Nazo kuja nazo.
Oh, sawa.
Sasa sijui kama huyu jamaa ni manager ako nazo. Jamaa huchukua huko. Yeye siwezi mpatia ende nazo.
Ah, kama alifupisha basi.
Lakini angalia kama tutakutana.